Ni kutumia vizuri mitandao ya kijamii na watu ambao wananizunguka kwenye kazi yangu ya kila siku, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari kijana mchanga ambaye ndio niko kwenye hii sekta ya habari kwa muda wa miaka 8 sasa, lakini naweza nikajiita bado mchanga kwa sababu kuna wengine wako kwa muda mrefu zaidi, ila ni kijana ambaye nina uwezo wa kutumia vizuri mitandao ya kijamii. Na naposema uwezo wa kutumia vizuri mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba kutumia muda vizuri kwenye mitandao ya kijamii kwa kuangalia fursa mbalimbali ambazo ziko duniani, kwa sababu tunaamini kwamba ndio kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter, lakini huko kuna mashirika mengi sana ambayo yanafanya kazi mbalimbali, na ukiwa mfuatiliaji mzuri utaweza kuona fursa mbalimbali ambazo wanazitoa, na mojawapo ni hii ambayo mimi nimeipata kupitia Umoja wa Mataifa.
Naam, ulipata kwenye mtandao?
Nilipata kwenye mtandao, ni WhatsApp tu, yani kuna rafiki yangu kwenye group alituma link akasema, fursa hiyo jamani, kuna fellowship ya Umoja wa Mataifa ambayo inafanyika kila mwaka. Mimi nikasema nichukulie kwa uzito. Nikafungua nikakuta ni kitu ambacho kimenivutia na nikafungua kuona kwamba wanahitaji vigezo gani. Baada ya kuona vigezo nikaona kwamba aha, kumbe hivi vigezo na mimi naweza kuwa navyo. Ukiangalia kigezo cha umri miaka 25 mpaka 35, hapo katikati niko kwenye huo umri, lakini umefanya kazi kwenye vyombo, unafanya kazi kwenye vyombo vya habari, sio kwamba unaenda kufundishwa au unaenda kwenye mafunzo kama chuo, hapana, ila unaenda kutekeleza kazi ya habari. Kwa hiyo nikaona ni vigezo ambavyo ninavyo. Lakini ukiangalia kwenye fomu ambayo inakutaka wewe ujaze ni ndefu, ina maelezo mengi, kwa hiyo ikanifanya mimi kuchukua muda kuisoma kwa makini, lakini pia kujiandaa kabla hata ya kuiomba ile nafasi, kwa sababu inahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo inabidi uchukue muda wako na utumie muda wako vizuri kuweza kubalance kazi, muda wa kutafuta hizi fursa na muda wa familia. Kwa hiyo ikabidi nitumie muda wangu, nisione kwamba sio ni mbali sana hii nafasi, hapana. Nitumie muda wangu vizuri kwa ajili ya kujiandaa vitu vya msingi kabisa. Maana kigezo cha mtu kufanikiwe ni kujiandaa vizuri, mimi naamini hivyo. Kwa hiyo ni kujiandaa vizuri kabla ya kuomba. Kwa hiyo nikajiandaa, nikatafuta taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na hiyo fellowship, vitu ambavyo wanahitaji na vigezo vyao. Nikatafuta kazi nyingi ambazo nimezifanya, nikaziweka pamoja kabla ya kuituma. Lakini nikaweza nikafanikiwa, nikatuma maombi, na nilivyotuma maombi ikachukua muda kujibiwa, lakini baadaye nikapigiwa simu, nikatumiwa email nadhani kwenye mtandao. Baada ya kutumiwa email, nikaangalia ile email nikakuta kwamba wamesema kwamba nimequalify, lakini natakiwa kwenda hatua ya pili, lakini inabidi nipite usahili kwanza. Kwa hiyo wakatufanyia usahili, na kwa bahati nzuri sijui niseme, waliniambia kwamba walipokea maombi zaidi ya watu 700. Lakini nilikuwa miongoni mwa watu 15 kutoka nchi mbalimbali ambazo zinaendelea kiuchumi. Kwa hiyo tukafanyiwa mahojiano ya watu 15 na kwa bahati nzuri nikapita.